Na mbele yenu ni kocha wa Geita Gold pamoja na nahodha, kocha Mr. Mathias pamoja na nahodha Kelvin Nashon. Coach, maandalizi kujumla kuelekea mchezo wa kesho, vipi mmejipanga na utayarisho wenu ukoje pamoja na washabiki mnawaahidi nini? Karibu.
Okay, asante. Habari za mchana waandishi wa habari. Kikubwa sisi kama Geita Gold kwanza tunashukuru Mungu kwa maana kwamba tumeweza kutoka safari ya mbali na tumeweza kufika salama, na wachezaji wote tumesafiri na kikosi chote na tuko katika jiji hili la Dar es Salaam kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Kimaandalizi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumepata muda mzuri wa kujiandaa. Tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu kesho dhidi ya Simba, lakini kimaandalizi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo kwa maana kwamba tumepata muda mzuri wa kujiandaa ndani ya uwanja. Tunajua timu ambayo tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yako vizuri katika kuelekea mchezo wetu wa kesho, kwa maana kwamba tunahitaji ushindi mechi ya kesho ili tuweze kuanza ligi vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri itakuwa, lakini kikubwa ni kwamba tunawapa respect yao Simba, ni timu nzuri, lakini na sisi tuna wachezaji wazuri ambao kimsingi tunaweza kupata matokeo mazuri katika mechi yetu ya kesho.
Karibisha maswali matatu kwa coach. Karibu.
Kocha Mathias Wanyika, kwanza hongera sana kwa kufanikisha timu yenu inashiriki michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kesho mnakwenda kuianza rasmi ligi kuu, mnakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Katika season iliyopita, mechi ya kwanza Benjamin Mkapa mlipoteza na mechi ya marejeano mkaenda sare ya 1-1 CCM Kirumba pale Mwanza. Mnarejea tena Benjamin Mkapa ambapo mlipoteza. Mikakati ikoje kuhakikisha kabisa mnafanya vizuri, na je, kuna wachezaji wote mnaweza mkawakosa katika mchezo wa kesho?
Kwanza tuseme kwamba tulianza msimu ule ni msimu mwingine ulishaisha na huu ni msimu mwingine, kwa maana kwamba kila msimu ulikuwa na maandalizi yake. Kwa hiyo msimu huu sisi tumejiandaa, tulishajua timu ilikuwa changa katika msimu ulioisha, lakini tumeshajua ugumu wa ligi, tulishajua umuhimu wa michezo ya awali. Kwa hiyo tunajua kwamba Simba ilitufunga mchezo wa kwanza msimu ulioisha, lakini huu ni msimu mwingine. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kukabiliana nao, lakini tumejiandaa kwenda kupata matokeo mazuri. Tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tumekuja kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mechi yetu ya kesho.
Swali la pili.
Wangimba, tumesikia Geita imeingia kwa kishindo kwenye msimu huu wa ligi na kujiandaa kimataifa. Tutarajia kuiona Geita ya namna gani? Lakini pia George Mpole aliibuka kuwa mfungaji bora msimu uliopita. Safari hii kisaikolojia amejiandaaje, amejipangaje? Je, anataka kuendelea kuwa mfungaji bora tena kwenye msimu huu wa ligi?
Ya, maandalizi yako vizuri. Tumejiandaa kwa maana kwamba mpaka msimu unaanza tumejiandaa katika mashindano matatu ambayo yako katika ratiba yetu, kwa maana kwamba ligi kuu NBC, lakini kombe la Azam na vile vile na kombe la shirikisho. Kwa vyote vitatu kwa maana kwamba tumejiandaa, viko katika dokumenti zetu, kwa maana kwamba tunajua kwamba msimu tunashiriki mashindano ya aina gani. Kwa hiyo issue ya George Mpole kama ataendelea kufunga, nafikiri itakuwa ni jukumu lake, kwa sababu anatambua kwamba Watanzania wanamdai. Kwa hiyo ni wakati wake sasa kujua kwamba aongeze bidii ili aweze kufikia kwenye malengo zaidi na aweze kuvuka katika idadi ambayo alifunga msimu uliopita.
Swali la mwisho.
Msimu uliopita Geita hamjafanikiwa kupata pointi 3 dhidi ya Simba, ila mpata pointi 1. Je, msimu huu mmejipangaje kuhakikisha mnamfunga Simba ambaye ipo nyumbani kwa siku yake?
Mimi niseme tu kwamba kumfunga tunamfunga kwa sababu hata sisi tuko nyumbani. Mimi naamini kwamba ni mechi za ligi NBC, kila mtu anakuwa yuko na, lakini kikubwa ni kwamba msimu uliopita tulipata pointi 1, yeye akapata pointi 4. Kwa hiyo ni msimu ambao ni mzuri kwa maana kwamba kwanza tumefurahi kupangwa mechi dhidi ya Simba, mechi ya kwanza, kwa maana kwamba ni mechi ambayo sisi pia tunafurahia kwa sababu itatupa kipimo kizuri kuelekea pia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maandalizi tuliyofanya, vijana wakishika kile ambacho tumeelekezana ndani ya uwanja wetu wa mazoezi, basi naamini kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri na mwisho wa siku tutaibuka na matokeo mazuri.
Asante sana coach.
Nashukuru.
Kwa wakati wa nahodha, karibu.